Kuimarisha haki ndani ya CCM, tutaimarisha haki nje ya CCM. Nimemsikia mara kadhaa mwenyekiti wa chama kama rais wa Jamhuri ya Muungano, namfuatilia mara nyingi sana, akikosoa, akizungumzia umuhimu wa haki. Hata juzi juzi wakati anapokea ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, nilimsikia akizungumza, ingawaje baadhi ya watu, unajua siku hizi kuna mila na desturi ya kila kitu kugeuza geuza, kutafsiri tafsiri vibaya. Rais alisema hivi, vyeti peke yake si sifa. Maana yake ni kwamba vyeti lazima viende na uadilifu, vyeti viende na sifa, vyeti viende na uzoefu, vyeti viende na uhodari, na wakati mwingine vyeti viende na kukubalika. Sasa nimewasikia wengine wanasema rais amesema bwana, vyeti sio muhimu, hata kama hujasoma takuajiri tu. Hakusema hivyo. Amesema vyeti sawa, lakini sio vyeti peke yake. Kwa hiyo lazima tudumishe demokrasia, lazima tusimamie haki. Nchi hii inajulikana kwa haki, ndani na nje ya nchi. Ukienda Angola, Zimbabwe, Namibia, Vietnam, Komoro, Seychelles, Sao Tome, Watanzania tunajulikana kwa sababu moja tu, haki. Bahati mbaya Mzee Mwinyi hayuko hapa. Nimemsikia mara kadhaa akisema alipoteuliwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere kuwa balozi Misri, hati zake zilipokelewa na Rais Anwar Sadat wa Misri. Katika kupokea hati zake akasema, nafurahi kwamba umeteuliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka Tanzania kuiwakilisha nchi yako katika Jamhuri ya Misri. Na ni kwa sababu moja tu, unatoka kwenye nchi inayosimamia haki, unatoka kwa kiongozi anayesimamia haki. Kwa hiyo lazima tuwe mfano wa kusimamia na kutetea haki na kukataa dhulma ya kila aina. Jukumu langu la tatu, mwenyekiti, na kuahidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ni serikali za CCM. CCM si mali ya serikali, ila serikali hizi zinatokana na CCM. CCM hatupokei maelekezo kutoka serikalini. Serikali haiagizi CCM. CCM inaagiza serikali. Kupitia sera zake, ilani zake na ahadi zake zilizotolewa na viongozi mbalimbali, mgombea urais, mgombea mwenza, wabunge.